Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge wa Karagwe, sasa aulize swali lake.
Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kuwa benki za TIB na TADB zinajielekeza kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndiyo mkataba wa mpango kazi wa maendeleo ya nchi? Swali hili linatolewa majibu na Dr. Ashatu Kijaji, Naibu Waziri Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge wa Karagwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, madhumuni ya kuanzishwa kwa benki ya TIB na TADB kama benki za maendeleo ni kutoa mikopo ya muda wa kati na muda mrefu kwa lengo la kufadhili miradi ya kimkakati. Katika kutimiza azma ya kufadhili miradi ya kimkakati ya kufungua fursa za kiuchumi na kupunguza umaskini, TIB imetoa mikopo katika maeneo yafuatayo: mradi wa maendeleo ya makazi Temeke na Kinondoni, mradi wa maendeleo ya miji kupitia NHC, viwanda vya kubangua korosho, magala, mabomba ya maji, sukari na kilimo cha miwa, kukoboa na kusindika kahawa, kusindika matunda, mifuko ya kuhifadhia mazao na nyaya za umeme, vinu vya pamba na uzalishaji wa mafuta yatokanayo na mbegu za pamba na mahoteli. Mheshimiwa Naibu Spika, TIB imewekeza katika mashirika ya umeme kama vile shirika la reli, imeiwezesha TPDC katika mradi wa gesi na kuipatia TANESCO mkopo kwa ajili ya fidia kwa wananchi ili kuweka njia mpya ya kusafirisha umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi mwaka jana 2015 TIB imewawezesha Watanzania wengi kupambana na umaskini kwa kutoa mikopo ya zaidi ya shilingi bilioni 550 katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Katika sekta ya kilimo, TIB imewasaidia wananchi wengi kwa kusimamia mikopo iliyotolewa na serikali kupitia dirisha la kilimo inayofikia shilingi bilioni 58.8 hadi mwishoni mwa mwaka 2015. Mikopo hii ilitolewa kupitia makampuni binafsi yapatayo 121, taasisi ndogondogo za fedha zipatazo 11 na SACCOS 78. Mheshimiwa Naibu Spika, TIB pia imetoa mikopo kwa shilingi bilioni 489.2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi 181 ya kusambaza umeme vijijini kupitia REA na kaya 257,000 zimenufaika na mradi huo. Aidha, vikundi 17 vya wachimbaji wadogo wadogo vimenufaika na mikopo ya jumla ya shilingi bilioni 8. Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo ya TIB kwa sekta na taasisi mbalimbali imesaidia kwa kiasi kikubwa kutoa ajira mpya na kuendeleza zilizopo. Pia mikopo ya TIB imetumika kuongeza uzalishaji wa bidhaa zinazouzwa nje kama vile maua, kahawa na dhahabu. Pamoja na Benki ya Kilimo kuchelewa kuanza kutoa mikopo, ni wazi kabisa kuwa benki ya TIB imejielekeza kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM pamoja na utekelezaji wa mipango na mikakati mbalimbali ya maendeleo kama vile Dira ya Taifa 2025, Mpango wa pili wa maendeleo na maendeleo endelevu 2020 pamoja na Ajenda ya Afrika 2063.
Mheshimiwa Bashungwa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, lakini kwa upande wa kahawa, jimbo la Karagwe tunalima kahawa sana na zao la kahawa bado lina fursa kubwa sana kuwainua kiuchumi wakulima wa kahawa na uchumi wa nchi kwa ujumla. Lakini mikopo ya TIB imekuwa ni kidogo mno kwenda kwenye kukopesha walimaji wa kahawa. Sasa maswali yangu ni kama ifuatavyo. Kwa vile miche ya kahawa ni ya zamani sana, imepandwa toka enzi za wakoloni na mababu zetu, je, Benki ya Kilimo ina mpango gani wa kukopesha wakulima wa kahawa miche hela ili waweze kununua miche, wakiwemo vijana ambao wana tatizo la ajira na kama miche ikipatikana wanaweza wakajikita kwenye kilimo cha kahawa? Swali la pili, kwa vile kabla ya kuanzishwa kwa Benki ya Kilimo TIB ilikuwa ikitoa mikopo kwenye sekta ya kilimo kupitia dirisha la kilimo, kwa nini hii portfolio isitoke TIB ikaenda Benki ya Kilimo ili fedha bilioni 58.8 itumiwe na Benki ya Kilimo kukopesha wakulima wa Tanzania? Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Uvuvi na Mifugo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Innocent Bashungwa kwa kufuatilia swala la miche ya kahawa kuwa imechakaa. Na kwenye hotuba yangu nilisema katika wilaya na mikoa zinazolima miche ya kahawa wajitahidi kupanda miche 5,000 kwa kila ekari ili kuweza kurejesha heshima ya zao hilo la kahawa. Sasa kwa ombi lake hili la kuangalia uwezekano wa vijana kukopeshwa fedha kwa ajili ya kupanda miche mipya, niseme tu nitaielekeza Benki ya Kilimo wawasiliane na Mheshimiwa mbunge na wapangilie safari ya kuweza kufika huko ili wakaangalie mazingira sambamba na vile ambavyo tulishakubaliana watafika pia Kitulo kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kukopesha uzalishaji wa mitamba ili wananchi waweze kupata mbegu za mazao haya. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nakupongeza na naelekeza Benki ya Kilimo uwasiliane nao ili waweze kuwakopesha vijana wapande miche mipya ili kurejesha heshima ya zao hilo la kahawa. Zao la kahawa litaendelea tu kama tutalipokea kutoka kwa wazee wetu na sisi vijana tukaona ni zao la fursa kwa ajira na kwa ajili ya biashara.